KTN News. Get the whole story.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu, tumetoka katika upigaji kura wa ulimwengu kwa sababu ya mtoto wa kike. Kulipigwa kura kwa sababu ya mtoto wa kike. Hili ni moja. La pili ni kwamba ikabahatika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na rehma ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wakafalaha Zakaria. Sasa hapa Nabii Zakaria akamlea Maryam. Wakati huu Nabii Zakaria hajapata mtoto. Wakati huu mamake, hawa sisters wawili, mmoja amemzaa mamake Maryam, mmoja ni mke wa Zakaria hajapata mtoto. Mke wa mzee Imran amejifungua mtoto huyu wa kike. Sasa kabla ya hapo, mwanamke huyu nawaambia, nawarudia tena, nawajulisha tena, sisi ni wakali sana kwa kukaa na watoto. Wataka kukaa naye, wataka umuoneshe, wataka umvishe, wataka, lakini ukweli wa mambo, walezi sisi twawavisha nini watoto wetu? Hatari iliyoko, Qur'ani imetugutusha, Qur'ani imetwambia zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, wamepewa watu waume kuwa na hamu ya kuwataka wanawake. Nabii Muhammad amekuja kutwambia binti yoyote kuanzia miaka 9 ni mwanamke, anything can happen. Lakini wazazi sisi, sikia watu wapiga kura, ahusishwa mtume kupiga kura mlee Maryam. Kwa nini? Sisi malezi yetu ni kuwavisha vijiskati vifupi, tukawatoa mabarabarani, wakenda wakashinda kutwa. Activities zao ni swimming, ni volleyball. Siku hizi imekuwa pia watoto wa kike wana football, wana kadhalika kadhalika. Yule anayewapigia firimbi wanaporukaruka au wanapopata matatizo katika swimming pool, nani? Wazee tuko kazini, si tuwaongoja waandaliwe chakula kizuri, wakija hivi kuna chakula hiki, kuna hivi, kuna yaitwaje juice hii, kuna ice cream hii. Zaidi ya hapo hakuna jengine, twakaa nao. Lakini kulala na kuwalea ndiyo matatizo. Imetangazwa na dini ya Uislamu. Dini hii ya Uislamu ni dini ya umma wote. Inna dina inda Allahi lislam. Dini, mpango, system, utaratibu katika malezi, katika uchumi, katika desturi, katika ujirani, katika kufanya kazi, katika nini, zote ni lazima twende kwa utaratibu. Kufanya kazi ni ibada katika Uislamu. Kufanya kazi ni jambo la lazima. Idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Si kukaa tu kuswali. Mukimaliza kuswali tokeni mbio mwende katika juhudi za kufanya kazi.
Mwenyezi Mungu atuambia katika mitaa mengine ya Qur'ani, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameifanya hii ardhi kuwanyenyekea wanadamu. Unakanyaga utakavyo, unachimba utakavyo, ardhi haija kubabaisha. Yatokea hino leo ardhi itetemeka hapa, lakini alhamdulillah wengi wetu tuko salama, na Mungu asema ni mimi niliifanya ardhi kuwa salama kwenu. Huwa alladhi, ni yeye Mungu peke yake, jaala lakumul ardha dhalulan, aliyeifanya ardhi kuwanyenyekea nyinyi watu. Khalaqa lakum ma fil ardhi jami'an, Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi vilioko katika ardhi vyote, maji, miti, mbao, mchanga, mawe, kila chenye haja mulicho na haja nacho Mwenyezi Mungu amekiweka katika ardhi. Sasa tuambiwa nini? Famshu fi manakibiha, nenda katika mitaa ya ardhi. Mungu ameiweka mitaa kadha wa kadha. Inna ardhallahi wasi'a, ardhi ya Mungu ni kubwa sana. Nendeni katika ardhi mukajishughulishe kupata riziki zenu, nimeziweka katika ardhi mtakapoweza kwenda kuzitumikia. Kwa hivi ile ni ibada yuabudiwa Mwenyezi Mungu. Tukirudi katika kusoma, talabu lilmi faridhatun, tusichefue watoto wetu kwa masingizio ya ilmu yetu. Talabu lilmi Kiislamu, talabu lilmi faridhatun, kusoma kujifunza mambo muhimu ni wajibu, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kwa hivi katika kufanya kazi kuna mpango maalumu wa kisharia. Mwanamke afanya kazi vipi, mwanamume afanya kazi vipi. Habari iliyoko ya kutisha, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanina wa mpaka mambo yaliyohisabiwa. Mwenyezi Mungu asema wamepewa mori, wamepewa ule msusumko, wamepewa mutisha wanaume kuwataka wanawake. Ni mambo marefu, kuna mambo chungu nzima hapa. Mungu la kwanza alilosema walbanina, kila mwanamume akiamka akishakuwa ajiona kwamba yuko sawa sawa, aanza kutamani watoto. Mume hazai. Wachai hii habari ya hawa, mume hazai. Imekuwa kupata mtoto upitie mwanamke. Hamu yote na utaratibu wote huu ni ibada, anaabudiwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa wewe wajua kwamba mbwa mwitu wamefunguliwa na ni wakali, wanaripukia kuwataka watoto wa kike, wamchukua mtoto wampeleka endako kwa skati. Hii skati fupi haija hapa tulipoagana tuko sawa, ifinike hapa, wache ifinike magoti. Ndio sasa hivi tutaingia mashopping sote, ifinike magoti, ifinike magoti. Lakini kuna PE pia atakachezwa na watoto wa kike. Ile skati tuliosikizana kwamba hapa patosha, bado katika activities za KPE haitakiwi kuwa ndefu kupita magoti au kufika huko magotini. Sasa PE si kulala na kujifunika blanketi, ni kwenda mbio, ni kuruka, ni kuzama, ni hivyo. Kisha mwambia wache tu, wakipata mimba it's okay, watafanya tu mtihani wao, atafanya mtihani wake. Mtu wa kufanya mtihani, Nabii Muhammad ni nyingine anaweza kutuambia, lakini Uislamu umesema wazi, miaka 9 mtoto wa kike anything can happen, bal Kuna amri iliyotolewa na dini ya Kiislamu. Nabii Muhammad amesema asilazwe mtoto wa kike na wa kiume katika kitanda kimoja, hata kama ni ndugu, baba mmoja mama, hata kama ni pacha wamezaliwa pamoja, hawana ruhusa ya kulazwa katika kitanda kimoja. Mtoto wa kike akifika miaka 7 hana ruhusa kulala kwa rumu ya bedroom ya kijana wa kiume, hata kama ni ndugu yake. Leo kuna kwenda camping, tukaenda camping huko, utachagua, huna ruhusa kuchagua, mimi nitakulala na hata brother wake ndani ya nyumba yao hana ruhusa ya kulala kitanda kimoja katika umri wa miaka 7 ya mtoto wa kike. Nawaambia habari iliyoko si mbaya vile. Kukaa nao tuko tayari, wayaone magorofa yetu, waone bedroom zetu, waone swimming pool zetu, waone mabustani yetu, lakini kuwalea hatuko tayari. Ndiyo sababu ya matatizo unayoyaona. Tumekosea wapi? Habari iliyokuja na mwalimu wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hii: kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa katika wanadamu chazaliwa kikipenda kheri, kustirika, kuhifadhika, kuadabika. Kila kinachozaliwa. Matatizo yaliyoko, nani anaharibu watoto? Illa anna abawahu, baba zake, babake na mamake ndio wanamuharibu mtoto wao. Ikaja ikawa sasa basi, nenda kafanye huu mtihani wako, au piga ripoti skuli kwamba huyu leo amepata uchungu, yuko hospitali, pengine baada ya kuzaa siku moja mbili mtampelekea mtu wa kumfanyia mtihani. Hapo ndipo tumekwenda, tuko juu ya juu, hatuna papili. Tutakuja. Mariam huyu atatufundisha yalivyo mambo katika dini hii. Sasa kwa hivyo Zakaria akawa ndiye mlezi wa Mariam. Lakini kuna jambo lilikuwa likitokea kila wakati la maajabu maajabu. Mariam ametoka kwao, sasa yuko kwa Nabii Zakaria. Nabii Zakaria huyu alikuwa ndiye mtume wa wakati wake. Kwa hivi mambo ya ule msikiti na nini yalimuhusu sana. Akawa Mariam yuaishi ndani ya msikiti. Kwa hivyo kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, katika msikiti kuna kijirumu chaitwa mihrab kwa lugha ya ni chumba kimewekwa cha kuongoza ibada za msikiti. Sasa Zakaria alimweka Mariam pale, ikawa wakati baada ya wakati anampitia kujua hali yake, mtoto yatima ametamani nini, ataka kula nini, ataka vaa nini. Ikawa mlezi huyu ataka kumlea Mariam, si kutaka kumtupia tu, haya skati hizo, brazia hizo, viatu hivi vya juu mnavipata pia vaa. Viatu vya juu vijua maana yake vimewekwa juu kwa sababu watoto wa kike wapate kuambia waume naja ka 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 ka. Wewe wajua huyo ni dem tu huyo. Hebu jamaa angalieni, ndiye ona bwana, angalia bwana, ona bwana, hivi ni marefu, tutakuja baadaye, tutakuja baadaye. Lakini habari ambayo tutapewa hapa sasa hivi, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, wakati anapobisha kutaka kwenda kumwangalia Mariam, wajada indaha rizqa, akifika kule chumbani kuna miujiza, kuna chakula, kuna matunda, kuna mafanikio ya riziki pale. Sasa Waandishi wa habari hizi wanasema kulikuwa na miujiza, matunda ambayo yalikuwa yapatikane kusi wakati wa kusi, Mariam ayapata wakati wa kaskazi. Akifika kila stoki ya matunda yako pale. Sasa huyu sikiza, sikiza watazamaji wangu na nafsi yangu na jile twapata funzo gani hapa? Kullama dakhala alaiha, kila akiingia katika chumba cha Mariam, Zakaria, Mtume Zakaria mwenyewe hakumtumia watumishi kwenda kumwona, kwenda kumtazama, anaingia mwenyewe. Na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtu hafanyi maasia. Wajada indaha rizqa, apata kuna chakula hapa, maapples yako hapo, matunda gani yako hapo, matunda gani haya si matunda, haya si matunda ya miezi hii, huu ni wakati wa kiangazi, mbona sijokawa kuna kijitoto cha toka Europe yuamletea huyu, amuuliza. Qala ya Maryam anna laki hadha mami, unapatapi chakula hiki? Afaye kukupa chakula ni mimi Maryam, afaye kukupa chakula ni mimi. Ashtuka huyu mtume, kwa sababu matunda haya aliyoyaona, kile chakula anachokiona si cha wakati huu. Sasa ni zawadi nini nini, twakaa nao lakini hatuwalei. Leo mtoto wako akikwambia kwamba amepata simu hii, baba, hizi ni zile latest na hizi ni hizi ni hizi ni hizi, congratulations mami, hey, hey, hey. Pata simu eh? Nani amekuletea? Rafiki yangu ile wa hivi tuliangaliana tukatafutana sijui. Ah, no, no, you are very clever. You are very clever than your father, eh? Basta. Mtu anatamka hivyo kumwambia binti yake. Zakaria ana wasiwasi, Zakaria ameshtuka, Zakaria ameona kuna nini hapa. Qal, akamuuliza, ya Maryamu, ewe binti yangu Maryam, anna laki hadha, wapatapi chakula hiki? Chakula hiki chatoka wapi? Qalat Maryamu yuwamweleza babake, huwa min indillahi, baba, hiki chakula kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yarzuqu man yashau bighairi hisab, akitaka kumpa mtu anampa bila ya hisab. Baba, hakikutoka pahali chakula hiki ni amri ya Mwenyezi Mungu kinanifikia hapa kwa alivyopenda mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Now, habari yatuambia sasa, tuwaunganisha baina ya kizazi cha Nabii Zakaria tena na Nabii Maryam mamake Nabii Isa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Kuna jopo la waheshimiwa mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua katika dunia hii. Alianza na Adam, akaja kwa Mtume Nuh, akaja kwa famili ya Ibrahim, na iliyoheshimiwa pia ni famili ya jamaa za Imran. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amechagua Adam, alikuwa nabii, wa Nuhan alikuwa ni mtume, wa ala Ibrahima, na baadhi ya watu katika kizazi cha Ibrahim utampata Ishaq ni mtoto wa Ibrahim, mtume wa Mungu. Utampata Ismail ni mtoto wa Nabii Ibrahim, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukitambaa ukenda mbele tena unapata wajukuu. Kuna katika wajukuu Nabii Allahi Yaqub ambaye ni mtoto wa Nabii Allahi Ishaq, huyu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukimwacha Yaqub Unakuja kwa mtoto wake anayeitwa Yusuf. Kuna jina jingine wanaitwa na ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu atuambia sisi huyu kijana ni Yusuf, ambaye huyu ni mtoto wa Yaqub, ni mjukuu wa Nabii Allah Ishaq. Kwa hivi ni kitukuu cha Mtume Ibrahim. Sasa Mwenyezi Mungu aliichagua timu hii kwamba ni watukufu juu ya dunia, juu ya walimwengu wote. Dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, hawa ni wanadamu, ni kizazi kilichokuwa hawa wamewazaa hawa na hawa wamewazaa hawa. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kazi zake, ajua afanya nini. Sasa sikiza waliochaguliwa na kuheshimiwa. Habari inakuja hapa. Idh qalat imraatu Imran, siku moja mke wa Imran aliposikia kuwa yeye sasa ana ujauzito. Yule dadake hakuzaa, lakini yeye akajipata kuwa ni mjamzito. Utaona umuhimu wa wanawake wanavyotakiwa kusimama ngangari, si kutoka tu na kupiga kelele juu ya nyimbo za birthday ya binti zako. Habari iliyoko kuna muhimu la kabla ya hayo. Idh qalat imraatu Imran, siku aliposema mke wa mzee Imran, rabbi inni, ewe Mwenyezi Mungu, mimi naapa kwako, nakula kiapo kwako, nadhartu laka ma fi batni muharraran, nitajitolea na kusimama imara hiki kizazi, hiki kiumbe kilioko katika tumbo langu, muharraran, kikitoka nataka kuwa na hakika kitafanya kazi za Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Ushapata kumsikia mzee wewe yote yule umjuaye katika ule wajua kwamba mtoto wake, sisi huwangoja wakitoka, napkin zipi, pampers ni gani, kofia ya kichwa nini, soksi ni gani. Haya tuko smart sana kwa haya, lakini inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, mwanamke yuapa kwa Mwenyezi Mungu, huyu ni mamake Imran, mamake Maryam. Inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, mimi nimeapa hiki kizazi ambacho nakisikia kina zunguka zunguka katika tumbo langu, natoa ahadi na kukipa mwelekeo wa kumtii na kufanya kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataqabbal minni, ewe Mwenyezi Mungu nikubalia ombi langu hili. Innaka anta samiul alim, wewe unasikia sana na kujua haya ninayoyataka umeyasikia, na wewe ni mjuzi kwamba mimi nataka kweli haya mambo. Tukimbilie wakati. Falamma wada'atha, mtoto huyo alipofika kuzaliwa, wada'atha, mamake akamzaa. Qalat, mama yuwasema kwa masikitiko makubwa, rabbi inni wada'tuha untha, nasikitika sana mtoto huyu nimemzaa mke, nilitamani nimzae mume awe imamu kama babu yake, awe mtume kama mzee wake wa pili Zakaria, au. Wallahu a'lamu bima wada'at, si kwamba Mungu hajui mpango ya yule bibi alilokuwa akiyataka. Walaisa dhakaru kaluntha, ni kweli mume si kama mke. Mwanamke ana taratibu zake, ana udhaifu wake na kadhalika na kadhalika. Lakini kiapo cha pili amwambia Mwenyezi Mungu, wa inni samaituha Maryam, Bado hata kama ni mtoto nilitarajia awe imam, awe mwalimu, awe hivi, awe hivi, lakini nimemzaa mtoto. Lakini pamoja na kwamba nimemzaa mtoto wa kike, sijakata tamaa. Wa inni samaituha Maryama, mtoto huyu ya Rabbi nimemwita Maryam. Neno Maryam kwa lugha ya Kiarabu ni mfanyikazi za Mwenyezi Mungu za msikiti na kadhalika na kadhalika. Wa inni uidhuha bik, mimi namlinda binti yangu huyu kwako, wa dhurriyataha, na atakachokizaa, minashaitani rajim, na kilinda na shetani muovu. Ya Rabbi, nijalia kizazi changu, mtoto wangu huyu asipate ushawishi wa mashetani. Na Mungu anavyosema katika Qur'ani yake, hawa mashetani minal jinnati wannas, kuna mashetani majini na kuna mashetani watu. Sasa tumepata mashetani watu na watoto wa kike. Wacha tuangalie baada ya hapa kunani. Wapenzi watazamaji wetu, ni wakati tu umetukalia vibaya, lakini tutaonana tena insha Allah. Wassalamu alaikum.